Ungana na mwandishi wetu John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu. John, tupashe mchujo huo unaendeleaje kwa sasa?
Naam, Babu, katika kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba zoezi hili muhimu lilianza kuchelewa kidogo kama sehemu nyingine tu hapa nchini, lakini katika kaunti ya Uasin Gishu jambo ambalo tungependa kusema ni kwamba uchaguzi ulianza mwendo wa saa 3 saa 4 hivi, lakini zoezi hili limekuwa lenye utulivu sana Swale katika eneo hili, na vile unaona nyuma yangu tuko katika eneo hili ama shule hii ya Limnyomoi ambapo Gavana Jackson Mandago pia ni mpiga kura hapa, ndio nyumbani kwao, lakini wengi waliojitokeza kwenye foleni hii jinsi tu unavyoona Swale ni kwamba ni kina mama wengi tu ambao wamejitokeza siku hii ya leo kuhakikisha kwamba wanakuja kupiga kura na kumchagua yule ambaye wanampenda. Viongozi wote ambao tuliozungumza nao wanasema kwamba wanaomba wakazi wadumishe amani, jambo ambalo wanasema kaunti hii itakuwa ya kupigiwa mfano sana kwa kudumisha amani, na kweli kulingana na vituo ambavyo tumeweza kutembea tumeweza kuona amani hiyo na utulivu ukiendelea. Ninaye hapa gavana wa kaunti hii Jackson Mandago ambaye umepiga kura sasa hivi. Zoezi hili lilianza kuchelewa, pengine wakazi wangependa kujua ni nini hasa kilifanyika kufikia sasa na umepiga kura.
Asante sana Wanyama. Kwanza kabisa mimi nataka kusema nimepiga kura. Hii ndio kituo changu cha kupiga kura ambayo inaitwa Limnyamoi Primary School kwenye ward ya Kuinet Kapsuswa katika constituency ya Soi. Ya pili, nataka kusema zoezi hili la uchaguzi mdogo wa UDA ilichelewa si kwa sehemu zote, kwa sehemu chache kwa sababu ya shughuli ya uchukuzi. Lakini nataka kushukuru wale wanasimamia uchaguzi katika kaunti, wamefanya juu chini ili kuhakikisha ballot papers na materials za uchaguzi zimefika kwenye vituo vyote. Kwa hivyo tunataraji hii zoezi itakuwa wa huru na haki, ingawa vile tunavyoongea sasa nimeambiwa kuna tatizo katika kituo cha Kosin kule ward ya Ziwa katika constituency hii, ambaye sanduku zingine za kupiga kura hazikupatikana kwenye hiyo kituo, zimepatikana kwa kituo kingine inaitwa Kabobo pamoja na ballot papers, kumaanisha kuna watu wachache wamejaribu kuharibu uchaguzi huo ambao ungeendelea. Na mimi nataka kumwambia wale wanaosimamia katika ofisi kuu, hasa Bwana Chimera ambaye anahusika na maneno ya logistic, ahakikishe ule presiding officer na wale wamehusika wamechukuliwa hatua kali, kwa sababu hawa ndio wanaweza lete kuharibu uchaguzi ambaye ilikuwa imeendelea vyema mpaka sasa tunavyoongea.
Na gavana, pengine eneo hili lilitazamiwa kwamba huenda likashuhudia vurumai, lakini limekuwa tulivu sana. Siri ni nini?
Siri ni umoja wa viongozi. Vurumai ambao utaona Wanyama katika uchaguzi mara mingi inatokana na wale waniaji wa viti mbalimbali. Sisi kama kaunti ya Uasin Gishu tumeweza kuzungumza kwa pamoja kwa mara mingi, kuwasiliana kusema jameni, sisi kama viongozi tuweze kuambia wafuasi wetu tufanye uchaguzi bila kwa kudumisha amani, na pia sisi zote tupenda kufanya uchaguzi wa huru na haki. Matatizo mengi ya kura hutokea kwa wale ambao mara mingi hawaendi kuomba kura kwenye wananchi, na pia wanataka kulazimisha kuchaguliwa kwa kutumia mbinu za mkato. Lakini mimi nataka kusema wananchi katika kaunti hii wanaelewa vyema kuwa uchaguzi huu mdogo wa UDA una muhimu sana ukielekea uchaguzi wa mwezi wa 8, uchaguzi mkuu.
Watu wengi ama viongozi wengi huleta shida sana wakati matokeo yametangazwa. Je, we kama gavana wa eneo hili uko tayari kukubali matokeo yoyote yatakayokuja?
Mimi niko tayari kukubali matokeo ya wananchi, Bwana Wanyama, na sio matokeo yangu peke yake. Mimi nasema katika chama chetu na hasa wale wanasimamia uchaguzi wahakikishe yale matokeo ambayo yanatangaza ni ya wale watu wananchi wamewapigia kura, kuanzia kiti cha MCA, kiti ya ubunge, kiti ya women rep, kiti ya senator na kiti ya ugavana. Kwa hivyo uchaguzi ufanywe wa huru na haki. Na mimi nakwambia kama gavana jimbo hili, waniaji 98% wanapenda sana uchaguzi wawe iwe wa huru na haki. Kuna wachache tu 2% ambao wanafikiri wanaweza tumia njia ya mkato, lakini sisi tuko macho, tumeweka agents wetu, na sisi hatutakubali ballot papers ambazo hazijatoka kwenye kituo. Kama hiyo kituo ya Koshin na kituo ya Kabobo, mahali tumepata kuna ballot papers za Koshin zimepatikana Kabobo, pale tunamulika na tunaweka macho vilivyo kuhakikisha hakuna kura ya mlango ya nyuma itaingia kwenye tallying center ya constituency na katika tallying center ya county.